Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kuarifu yanayojiri kwenye chumba chetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa baada ya maandamano kuweza kushuhudiwa siku ya leo, sasa maafisa wa polisi wamezingira boma la yule ambaye ni mwanasiasa na mfanyabiashara Jimmy Wanjigi, ambapo taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa maafisa wa polisi wanataka sasa Jimmy Wanjigi aweze kujiwasilisha mbele ya maafisa hao, ikisemekana kwamba Jimmy Wanjigi anadaiwa kuweza kufadhili maandamano ambayo imefanyika siku ya leo yakiwa maandamano ya Nane Nane. Taarifa za ndani zikieleza kwamba sasa maafisa wa polisi wameweza kuzingira boma la Jimmy Wanjigi katika eneo la Muthaiga huko Nairobi. Taarifa zikieleza kwamba sasa maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya upekuzi ama kuweza kupekua pekua katika boma la Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ambapo inasemekana kwamba Jimmy Wanjigi anahusishwa na masuala hayo ya kuweza kufadhili maandamano ambayo yamefanyika kule maeneo ya Nairobi. Hata hivyo, Jimmy Wanjigi mwenyewe hajaweza kujitokeza kutoa ripoti kuhusiana na taarifa hizo, lakini ni kwamba sasa wale ambao ni maafisa wa polisi wanataka Jimmy Wanjigi aweze kujiwasilisha mbele ya maafisa wa usalama. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Jimmy Wanjigi kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda amefadhili maandamano hayo ama ni maandamano ambayo imeweza kufanywa tu na vijana wa Gen Z? Nipatie maoni yako na tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.